Bado nipo Tandika jamani, bado nipo mtaa kwa mtaa kwenye kipindi cha mtaa kwa mtaa, kipindi cha mjadala. Bado niko hapa. Hapa nimemkuta kaka yangu amekaa. Kaka, habari yako?
Salama tu, habari za kazi.
Nzuri. Kwa majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Rahimu Adamu Mtumbi, natokea mtaa huu wa Azimio Kaskazini katika eneo la kijiwe cha kahawa.
Sawa, asante. Kaka, kuna swali nataka nikuulize mradi tujadiliane mimi na wewe, maana kila mtu ana mawazo yake. Kati ya mwanamke na mwanaume ambaye anatakiwa kumpenda mwenzake zaidi ni nani?
Kwanza nashukuru kwa swali hilo. Mimi kwa upande wangu naona anayetakiwa kumpenda mwenzie zaidi katika hao wawili mwanamke ndo anatakiwa azidishe mapenzi sana kwa mwanamume,
Kwa sababu gani?
kwa sababu mwanamume ni mkuu wa familia, ana mambo mengi, ana watoto, nafika hatua mwingine ana wajukuu, umeona, ana kazi nyingi ngumu anazozifanya. Manake anaporudi anatakiwa aenziwe ili ile mizigo angalau ipungue kichwani, kwa sababu yeye ndo mkuu wa familia. Kwa sababu inafika hatua sasa hivi wanaume hata nyumbani kwake inawezekana asikae kutokana na kero zile za nyumbani, akirudi bado anaendelea kuzidishiwa mizigo mengine na mwanamke. Lakini kama atamuhendo itasababisha hata kama kuna mambo mengine, kuna sehemu anatakiwa aende, atakuwa anatamani kukaa na mkewe kila wakati, kwa kile Kiswahili kizuri, yale mambo mazuri, umeona mume wangu hivi na hivi na nini. Kwa hiyo ina hivyo yani inasababisha mwanamume aendelee kumpenda mkewe kwa sababu yeye ndio amesababisha mwanamume ampende.
Ampende. So anarudi nyumbani anapewa kesi, mwanaume katoka kazini kavurugwa, anafika namba mimi nilipigana na mama Asumani.
Ehe, inafika hatua mwanamke, yani wanawake wengi kwa sasa hivi inakuwa kama ni ndoa ambazo za fashion au mapenzi ya fashion kwa sababu na mwanamume. Inafika hatua mwanamume unaweza ukamtaka mwanamke, lakini first umeona, wakati unamhitaji yule mwanamke inaanza mizigo mingi. Kweli mimi hapa nilipo kwanza sijakula, lakini vile vile na nani na mchezo nacheza, umeona mimi siji na mkopo, mimi yani yale mizigo kibao. Kwa hiyo sijampata yeye nikiwa naye hapa, umeona itasababisha nini? Kwamba hata kipato changu kitakuwa kimepungua na sina nini. Kwa hiyo basi subiri, umeona, au amepana namba ya simu, lakini mwisho wa siku asimpigie simu kutokana na ile mizigo. Kwa hiyo kama mwanamke atajielewa, akajua hata mabibi zetu zamani walikuwa hivyo. Ndio maana waliishi muda mrefu na kwa kupendana mpaka walizeeka. Kwa sababu walikuwa mwanamke anamjua mwanamume wake alivyo.
Alivyo.
Kwamba hata mwanamume anaporudi kuna ishara ambazo anazitoa kwamba mume wangu saizi anarudi. Mwanamke anakuwa kashajiandaa, sababu mwanamke asili yake ni usafi. Yaani mwanamke kila wakati anatakiwa awe usafi, yani abadilike, ni mtu mzima lakini kila siku unamuona bado mtoto mdogo kijana, kutokana anabadilika.
Kijana.
Ameoga, amefanya usafi ndani kuzuri. Nafika tu mwanamume unaingia ndani unatamani usitoke. Lakini unaingia ndani unakuta labda mishuka iko vile vile, mijungu ya ugali iko pale na nini. Kwa hiyo inasababisha ile kero, bora nenda kijiwe cha kahawa nikaongee. Saa 4, saa 5 unarudi unafikia kulala. Kwa hiyo mapenzi pale yanapungua.
Na kwa mfano ungekuwa umerudi umekuta ndani pasafi, kitanda kimetandikwa nini, gubu hamna, ina maana ungekaa ungerelax, ungepiga story.
Ni kweli kabisa. Yaani ningekaa, ningerelax, tungetaniana, umeona hivyo. Hata hamu ya kwenda sehemu nyingine, kwani huko unapoenda nafata mazungumzo mazuri. Sasa hapa nilipo mazungumzo mazuri yapo, huko naenda kufanya nini? Kwa hiyo nalazimika bado nikae na mke wangu, umeona, ili niweze nini kubadilishana naye mawazo. Sababu kuna vitu vingi ambavyo vya kufanya, kuijadili familia yetu. Umeona, mke wangu ataniambia, mume wangu pole na kazi. Ile kukupa pole tu peke yake unajua kabisa yani kwamba kumbe hapa mimi nina mke hapa. Umeona, lakini unarudi hapo mwanamke umemkuta kalala, anakuonyesha kwa mguu, ugali wako ule pale, maji yako yale pale.
Kwa hiyo michepuko unataka kuniambia tunasababisha sisi waume zetu watafute michepuko.
Ni kweli kabisa, yani asilimia kubwa wanawake ndio wanasababisha wanaume wachepuke. Umeona, kwa sababu huku hata mke wake, mtu unamuoa mke wako hajawahi hata siku moja kukuvua hata viatu, hata soksi. Lakini unaenda kwa mchepuko, anafika tu anakuvua soksi, umeona, anakutoa kofia, weka pale ili akuone. Sababu kama hivi ni umevaa kapelo, anatamani yani akuone. Umeona, lakini kama hayo hayapo, maana anaona kaja sawa, Asije sasa. Nafika tu sasa hivi tunabadilishwa majina, tunaitwa shida yangu hiyo inakuja. Yaani wewe mume lakini unaitwa shida. Umeona? Shida yangu hiyo inakuja. Umeona? Tena nawaambia na wanawake wenzie na washoga zake.
Amekaa na mashoga zake hapo.
Anamuinua pale, mume wako huyo anakuja. Ah, kwani hata kama kaja kabeba nini? Umeona? Kabeba nini? Lakini kama mwanamke mwenye kujielewa, hata kamfuko umekibeba au chungwa umelibeba mkononi, mwanamke atainuka kuja kukupokea lile lile chungwa. Na hata hujarudi na kitu lakini ukajikuta umerudi na kitu. Mume wangu usijali, haya maisha tu. Sisi afadhali leo tumepata angalau hiki, lakini kuna wengine hivi hawajalipata. Umeona? Hii yote sio uwezo wako, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Umetafuta kweli, umetoka, lakini bado hujafanikiwa. Usichoke mume wangu, tuko pamoja. Anakutia moyo. Kwa hiyo anapokutia moyo ina maana nini wewe? Umeona, unajua kwamba mimi maisha yanaenda, sogeza na yani ukikaa huko kazini unamwaza mkeo, da, mke wangu saizi bwana, da. Hivyo yani.
Jamani wanawake mmepewa vichambo leo hatari. Wanawake mbadilike, mmesuuzwa, mnasogeza chakula, mnaonyesha chakula mezani na miguu. Kweli? Unawapa ushauri gani wanawake kama hawa? Yani cha mwisho mwisho cha kumalizia.
Kwa kuwa tuko kwenye jamii, mimi nafikiri kitokee kitengo maalum cha kuwatengeneza hao wanawake. Kama unavyoona kuna sehemu si nini sasa hivi wanaenda si kwenye kitchen party, lakini mimi naona vina maana. Sababu hata wakienda yale yale ndio kwanza yamezidi tu. Ile kwa sababu wanaenda kupeana vyombo hivyo. Umeona, yani wanaenda kwenye kitchen party au sio kwenye mashughuli kwa ajili ya kupeana vyombo, sio kwa ajili ya kuambiana hivi. Inafika hatua hadi mwanamke mwenyewe anapoolewa, mzazi wake anamwambia, we nenda katoe nuksi. Nenda katoe nuksi tu.
Yeah. Katoe mkosi.
Katoe mkosi. Akikusumbua wala usipate tabu, chumba hiki hapa hata sipangishi. Yule mwanamke bado kule anapoenda, umeona, anapata nini? Jeuri. Umeona, huyu akinisumbua mimi nyumbani pale chumba kipo, nitarudi.
Kipo.
Lakini kwa wazee wetu wa zamani, anapoolewa maanake anajua kule ndo anapokwenda kutengeneza nini? Familia yake.
Familia.
Hata ikitokea mama yake anaumwa kule, hajapata ruksa kwa mumewe, yule mwanamke haruhusiwi kwenda kule kumuona babake. Umeona? Na hata baba mkwe kule huwa anampigia yule, anamfahamisha yule mume. Bwana we huku bwana mimi hivi na hivi. Mume anaweza kumwambia mke wangu weka hapa, mimi nakwenda kumuona mzee. Lakini mwanamke wa sasa hivi inafika hatua akapigiwa simu tu, huku babako anaumwa. Umeona? Yeye anafunga kufuli, anawaaga tu wale wapangaji. Bwana we akija kama hiyo ndoa itakuwepo, kama hiyo ndoa haipo, simu yake yenyewe haipatikani, na mimi huko baba anaumwa, mimi naondoka.
Liwalo na liwe.
Liwalo na liwe. Kwa hiyo hapo mapenzi tayari nini? Mnaishi kimazoea. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanaume wengi wanapita barabarani humu wanaongea peke yake. Mtu anashuhudia mimi anaongea peke yake. Umeona, anakuambia da, mchele kilo moja, unga mchele kilo moja, maharage ya kipimo navunja vifuu. Mchele kilo moja. Yaani mtu anapanga bajeti kichwani. Sio kwenda kupanga bajeti na mkewe.
Na mkewe.
Umeona, anapanga bajeti mwenyewe. Umeona? Sasa inakuwa tofauti.
Maelewano hakuna huko nyumbani.
Hakuna. Kwa hiyo mimi nawasihi wanawake wenye kunisikia hili, basi angalau wao wanabadilika. Kwa sababu maisha sasa hivi yatakwenda, tunatengeneza familia wote pamoja. Sisi tunapokuwa tuna malumbano hayo, hata watoto wetu au kizazi chetu nacho tunakitengeneza mazingira ya hovyo kama hayo. Hana sehemu pa kujitetea. Mama yangu si alikuwa hivyo hivyo, baba yangu si alikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa kuna tofauti. Kwa hiyo wanawake wabadilike. Umeona, na sisi wanaume, kuna baadhi ya wanaume nao vile vile ni tatizo. Wapo, lakini ni wachache, maana tunazungumzia ni asilimia kubwa wanawake. Wapo wanawake, wanaume nao ni tatizo. Umeona, wanaume nao vile vile nafika hatua mke wake ana mwendo, lakini yeye hana mpango. Umeona, anarudi mapema lakini yupo huko huko tu. Umeona, hivi akiambiwa inakuwa mtihani. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini asilimia kubwa haya wanaosababisha ni wanawake. Haya wanasababisha wanawake, kwa sababu mwanamume kaumbwa mtu wa matamanio. Na sisi kama sisi imani yetu inasema kwamba nini? Wanaume tunaruhusiwa kuoa wake wanne. Mwanamke hajatajwa kwamba olewe na wanaume wanne, hata wawili, ni mmoja.
Wanne hata wawili.
Umeshaelewa? Sasa ili mtu asitamani kuoa mwanamke mwingine, wewe ndio wa kumtengeneza yule asitamani kuoa mwanamke mwingine.
Mke mwingine.
Lakini kama wewe ina maana unayasababisha haya, itasababisha aende kuoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo yale malengo yenu mliowapanga kuyatengeneza basi yanapotea.
Jamani, nadhani mmemsikia watazamaji, mnaona. Mmemsikia jamani alichokiongea, akatoa ujumbe mzito mpaka mimi mwenyewe hapa nilipo naogopa. Kwa hiyo wanawake tubadilike. Sio Unasogeza chakula na miguu jamani, wanawake mnagubu, wanawake hamsikii. Ndio maana wanaume wanashinda kwenye vijiwe wanapiga stori. Tuendelee na kipindi, nipo mtaa kwa mtaa. Leo nipo Tandika, naendelea na kipindi, tuendelee. Nipo mtaa kwa mtaa, nipo hapa nimekuta kaka mambo. Poa. Mimi naitwa Asinati kutoka Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu unaitwa nani?
Natokea Kichangani.
Peter. Peter, nataka nikuulize swali. Kati ya mwanamke na mwanaume, anayetakiwa kumpenda mwenzake zaidi ni nani?
Hapo naweza nikasema labda kwa mwanamke inabidi ampende mwanaume zaidi sana.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu unakuja kuona mwanaume ni mtu ambaye anaenda huku na huku kwa ajili ya kuihangaikia familia na kuitafutia familia. Kwa hiyo mwanamke inabidi amjali sana mwanaume wake.
Kwa sababu mwanaume ana aso sana.
Ndio.
So mwanamume ndo atakiwa kumpenda mwanamke?
Hata naye anaweza akampenda lakini kwa kiwango fulani, kwa sababu ukiangalia wanawake wengi unakutana sio waaminifu katika ndoa zao.
Wana michezo michezo.
Wana michezo michezo, unakutana amechepuka huku, ameenda huku, ameenda huku, lakini huku mwanaume wake yeye anaenda kuhangaika, anaipigania familia.
Ushawahi kumuona mwanamke anachepuka chepuka?
Wapo ndio.
Mbona mimi naonaga sana wanaume.
Hamna hata wanawake wapo, mkutana amefumaniwa na mume wa mtu ndani, migogoro, anatengeneza migogoro katika jamii. Wanawake kwa ni watu wa kuamini, lakini usiwape 100%. Ya.
Oh, unavyoona wanaume wanawake ndio watakuwa kupenda zaidi.
Ndio.
Hebu sasa wape ushauri wa wanawake ambao wanakuwa na mambo ambayo sio mazuri kijamii.
Cha kuwashauri ni kwamba kuachana na hayo mambo, kwa sababu ni mambo ambayo yanaweza kutengeneza migogoro mikubwa katika jamii, hatimaye kupelekea hata mambo ambayo yanaweza kupoteza nguvu kazi katika jamii, kwa sababu unaweza kukutana umefumaniwa na labda na mume wa mtu, yule mwenye mume yeye akaweka kinyongo rohoni, hatimaye akakufanyia hata ubaya hata kwa watoto, tayari akaja kutengeneza chuki ambayo itakuja kuwa ni endelevu kwa vizazi na vizazi, hali ya kuwa hata vizazi vingine havijui chanzo kilikuwa ni nini.
Asante sana Kapita.
Asante.
Jamani, sasa nimemshia Kapita, ushauri wake ndio huo. Wanawake tutulie, ukiwa na kwenye ndoa umpende mumeo zaidi. Sababu mume ni mtu wa kuhangaika.